Vikosi vya waasi nchini Syria vimeendelea kusonga mbele kote Syria asubuhi ya leo, huku kanda za video zikionyesha kuwa baadhi ya wapiganaji wanakaribia kwa kasi katika mji wa Homs. Homs inaunganisha mji mkuu wa Damascus na kitovu cha eneo la Alawi kwenye pwani ya bahari ya Mediterania ambako kuna ngome ya kisiasa ya Rais Bashar al-Assad. Katika ukanda mmoja wa video ambao ulionekana kwa mara ya kwanza mtandaoni mapema Ijumaa asubuhi, wapiganaji walionekana wakivuka daraja la Al-Rastam kwenye barabara kuu ya M5 huku akipiga kelele "Mungu ni mkuu." Kivuko kiko umbali wa zaidi ya kilomita 22 sawa na maili 13.6 kutoka mji wa Homs. Katika kanda nyingine, wanaume waliokuwa wamejihami kwa bunduki za kivita na kupeperusha bendera ya upinzani ya Syria walionekana wakiegemea nje ya madirisha ya gari huku msafara mdogo ukipita Talbiseh, mji ulio chini ya zaidi ya mita 5 kuelekea Homs. Katika picha tofauti, msafara mwingine wa magari ulionekana kusimamishwa huko Dar al-Kabera, mji ulio mbali na kilomita 10 kaskazini mwa katikati mwa mji wa Homs. Hata hivyo, kutokana na matukio hayo, Urusi imewataka raia kuondoka katika nchi ya Syria. Ubalozi wa Urusi nchini Syria umetoa wito kwa raia kuwataka kuondoka nchini humo. Katika taarifa fupi kwenye Telegram, ubalozi huo unataja hali ngumu ya kijeshi na kisiasa, kwani unawashauri raia wa Urusi kuondoka nchini kwa ndege za kibiashara kupitia viwanja vya ndege vilivyopo. Serikali ya Moscow ni mshirika mkuu wa serikali ya Syria na imesaidia kuunga mkono utawala wa Rais Bashar al-Assad. Wiki iliyopita tu mashambulizi ya Urusi yalilenga mji wa kaskazini magharibi mwa Idlib unaoshikiliwa na waasi katika jaribio la kupunguza kasi ya vikosi vya waasi wanaovutia utawala wa Bashar al-Assad. Na mapema wiki hii ujasusi wa Ukraine ulisema Vladimir Putin alikuwa akipanga kutuma mamluki kutoka kampuni za kijeshi za kibinafsi hadi nchi hiyo ya Mashariki ya Kati ili kuendelea kutoa msaada wake wa kijeshi. Kasi ya mambo ilivyo kwa sasa nchini Syria, hata kama haijatatuliwa na sio tu kuridhisha, bila shaka imebadilika katika siku za hivi karibuni kwa kuwa na kiwango cha kushangaza. Maafisa wa serikali wa Syria na wafuasi wake walikuwa bado wanafikiria kuwa jeshi lingedhibiti mapigano katika eneo la Hama wakati wapiganaji waasi walipokuwa wakiingia mjini. Muda mfupi baadaye jeshi la Syria lilikiri kwamba lilikuwa limejiondoa kutoka Hama na kuachia udhibiti wa mji huo ambapo makundi ya waasi kwa mara ya kwanza yana udhibiti. Baada ya kuiteka miji mikubwa miwili ndani ya wiki moja, lengo linalofuata la waasi hao wanaoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham ni Homs. Maelfu ya watu wanaokimbia mji huo wakitarajia kile kinachoonekana kuwa vita kuu ijayo. Vigingi vimeonekana kwa Rais Bashar al-Assad na washirika wake wakuu Urusi na Iran. Homs ni muhimu zaidi kimkakati kuliko Aleppo au Hama na inapatikana kwenye eneo la makutano ya barabara inayoelekea magharibi linalomuunga mkono Assad na kusini kuelekea mji wa Damascus. Katika mahojiano na CNN, kiongozi wa HTS Abu Mohammed al-Jawlan alithibitisha kwamba waasi wanalenga kupindua utawala wa Assad. Kwa hivyo umakini sasa unaangazia iwapo kiongozi wa Syria ana uwezo wa kuona mbali jaribio hili jipya la kumng'oa madarakani. Jeshi la Syria ambalo kwa kiasi kikubwa linaundwa na askari lingeweza kupoteza vita miaka iliyopita kama vikosi vya nje havingekuja kumsaidia Assad. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.